Ndugu mtazamaji wa Watema Madini TV, na kukaribisha tena katika kipindi pendwa pambe, kipindi cha Gold_Sunday. Kama ilivyo ada, mahali hapo aga tunakutana kila siku, wakati mwingi tunakutana hapa, lakini na leo pia ni kukaribisha kwako wewe mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu, kipindi pendwa cha Gold_Sunday. Mara nyingi huwa tunakuambia kwamba kipindi chetu kinahusiana na mambo ya Mungu, na leo hii niko na mtumishi wa Mungu katika maneno yake ambayo ameyaimba, mojawapo amesema Mungu kwetu ni Ebeneza. Wakati wote Mungu ametusaidia.
Amen.
Nadhani hata wewe unayetutazama kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekufanyia, kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekutendea. Na mimi naamini kabisa kwamba hata wewe pia hapo ulipo ni Mungu kwako ni Ebeneza. Lakini hii usije ukasahau ni Watema Madini TV, kipindi ni Gold_Sunday. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare utazamapo video hii. Na mimi naamini kabisa utakuwa ni mtu mwenye ambaye utakuwa unaalika na watu wengine ili tukutane mahali hapa.
God is Sunday.
Karibu sana.
Asante sana bro, asante sana sana sana.
Karibu sana. Mimi natamani niwe yani wakati wote na Ebeneza.
I say
Ebeneza. So mimi naamini Ebeneza leo hii tutaionyesha hapa na tutaonyesha watu kuwa kweli Mungu ni Ebeneza.
amen. Ebeneza.
Yeah, Ebeneza, sorry, Ebeneza.
Amen.
So karibu sana.
Asante, asante.
Unajisikiaje kuwa Watema Madini TV?
Ninajisikia faraja, najisikia burudani sana kwa mara yangu ya kwanza kabisa. Leo nimefika kwenye madhabahu hii, naamini ni siku ya kipekee na ni neema na ni yeye kwetu Ebeneza amefanya mpaka nifike hapa.
Sawa, nimefurahia kauli yako. Hii ni madhabahu, sorry. Hii ni madhabahu, ndio maana tunakutana na watumishi wa Mungu, tunakutana na waimbaji. Yote hii ni kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu.
Amen, amen, amen.
Na tunapokuwa hapa, amini tu kwamba hata wewe utakayekuwa una view kwenye video zetu, ujue kabisa kwamba unamtukuza Mungu.
Amen.
Na unapokuwa unafuatilia ni unamtukuza Mungu. Kwa so hii ni mojawapo ya madhabahu ambayo itakuwa inapita kwenye simu yako.
Amen. Amen.
Hata sasa ni Ebeneza.
Yeye ni Ebeneza.
Wow. Haya maneno yamekuwa ni maneno mazuri sana.
Asante.
Ulifikiria nini kuimba hata sasa ni Ebeneza?
Ebeneza kwanza ni tuseme ni maisha yangu kamili. Maisha yangu kamili kule nilikotoka mpaka hapa nilipo. Kwa hiyo humo ndani kuna maneno anasema nalipotea kule gizani, sasa nipo ndani yake. Jesus, you are the definition of love. Yaani Mungu yeye ndio maana halisi ya upendo, kwamba kule nilikotoka mpaka hapa kweli amenisaidia Baba. Ndio maana nimekamilisha kusema wewe kwangu ni Ebeneza.
Ni Ebeneza.
Yes.
Hata sasa umenisaidia.
Hata sasa umenisaidia.
Wow. Kama mtumishi wa Mungu alivyosema, hata sasa ni Ebeneza. Kwa majina yako kamili tukutambue.
Kwa majina yangu ninaitwa Boni Israeli Mponi, ni Mnyakyusa ambaye nimeokoka, safari yangu ya kuelekea mbinguni.
Umesema ni Boni Israel.
Israeli. Boni Israeli.
Boni Israel. Boni Israel.
Ndio babangu kabisa.
Israeli ni baba. Wow.
Yes.
Jina limekuwa zuri sana.
Mtoto wa taifa teule la Mungu.
Imekaa vizuri sana.
Asante.
Bro, wewe ni kijana.
Yes bro.
Wewe ni kijana ambaye unamtumikia Mungu na uko vizuri.
Asante.
Uko vizuri kwa sababu hata sasa Ebeneza.
Tukufu kwa Baba. Amen.
Kwenye maisha yako wewe na namna vile ambavyo unaimba, ni namna gani ambavyo umejiweka? Kwa sababu ninavyodhani, ninavyoamini kwamba vijana wengi wana wao huwa wana vision ya kutoboa tu kwamba nifahamike, nijulikane. Wewe kwako ikoje? Au na wewe ndo wale wale kama mimi nitoboe tu, yani mimi hapa mimi nawaza tu. Yani mimi hapa mimi nitoboe, niende tu, yani hivyo nikifika huko mbele mimi kitaeleweka. Wewe kwako wewe imekae?
Hilo niseme kwamba mimi kutoboa, yani kutoboa kwangu au kufanikiwa kwangu ni kuona vile kupitia mimi watu wanamjua Kristo.
Unamjua Kristo Yesu.
Yes, yani mimi mafanikio yangu kwamba sasa nimetoboa kimziki, mziki wangu umenifikisha. Ni pale watu wanamjua Kristo, hasa hasa generation ambayo naishi mimi.
Wow.
Unajua mimi ni kijana, kuna ile jamii ambayo hata mimi nikisimama watu wanasema umeokoka kweli? Naambia mimi nimeokoka.
Ehe.
Yaani kupitia mimi kuna watu wanataka kujifunza. Unajua kuna nje kuna vijana kama wana maswali mengi sana kama mimi, wanasema nitaenda kweli kanisani? Unajua maswali mengi tunao sisi ni vijana kwamba nitaenda kweli kanisani? Yaani huu muda wa kwenda kutafuta shilingi 20,000 kazini kweli nitaenda kanisani? Sasa Mafanikio yangu mimi au shauku ni kuona Mungu umenitoa kwamba fulani anasema bana, kupitia ile jumbe yako imenifanya nimjue Kristo. Hapo mimi naamini kweli na move, yani nakimbia kimziki.
Hata sasa ni Ebeneza.
Hata sasa ni Ebeneza, amen.
Wow, imekaa vizuri sana.
Asante.
Na mimi naamini kwamba vijana wengi wamekutana na maisha kama, na nimejaribu kukutana na vijana wengi. Unakuta kijana anakuambia mimi yani kinachonishinda mimi kwenda kanisani kwa sababu ya mavazi. Labda kanisani wanataka uwe na unavaa mavazi makubwa, unavaa suruali hivi.
Yeah, sure. Kweli. Yeah.
Wewe kwako hiyo wewe unawaambiaje vijana ambao wako nje? Na wao wenyewe kama unavyojua vijana wengi sasa hizi wanapenda fashion.
Yeah, sure.
Wanapenda fashion. Na uwezo kumwambia eti kijana leo hii aende akavae kaunda suti za zamani afu aingie madhabahu. Hiyo yani hiyo haipo. Wewe kwako wewe unawaambia nini? Kwa sababu hii ndio changamoto kubwa ambayo tunakutana na vijana wengi wanasema kwa sababu kanisani hawaruhusu kuvaa jinzi, hawaruhusu kuvaa laba, hawaruhusu kuvaa yani kuonekana, kwa sababu yani kuonekana vizuri, kwa sababu vijana wengi wanapenda kuonekana.
Yeah, kweli kabisa.
Wewe hiyo kwako wewe unaizungumziaje?
Kwanza nianze kusema mimi mwenyewe.
Yeah.
Ukiniona kwenye Ebeneza video, kuna mtu mmoja
Yaani nimekuangalia umepiga koti fulani hivi.
akasema kwamba hii ni nini? Nikasema ni sisi ambao tuko ndani ya Kristo.
Wow.
Kwamba kwa Kristo sio ile zana tuliojengwa kwamba eti nikija ndani ya Kristo nitakuwa navaa mabwanga. Hapana, kitu kama hicho. Mavazi si sheria ambayo tumewekea kwamba eti utavaa hivi, hapana. Toka nimeanza kusoma Biblia, nimefikia na kufikia, sijaiona Kristo akisema kwamba kama unakuja kwangu vaa hivi, ila alisema yeye yote ameyamaliza pale juu ya msalaba, kwamba tuko kama sisi. Yaani ukiniona mimi na unaamini utakuwa unajua ninachozungumza ni nini, kwamba Boni Israeli anasema kwamba wako vijana ni kama wewe unayenitazama, tupo huko ndani ya Kristo na maisha yanaendelea vizuri sana.
Yes. Yanaendelea vizuri na tunanawiri.
Safi kabisa.
Kwa Yesu tunapendeza, kwa Yesu tuna damsh, kwa Yesu tuna shine.
Hakika
Kwa kama wewe inakuhofia kwamba mimi kuingia kanisani kwa sababu havae jinzi, jinzi tunazivaa, lakini na Yesu tunamtangaza.
kabisa. Sio jinsi, mikato.
Mikato.
Tunachapa mikato. Tunachapa mikato. Tukiweka jinsi peke yake wataka jinsi mikato.
Mikato. I say, imekaa vizuri sana.
Amen. Amen.
Lakini yote ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Utukufu wa Baba kabisa.
Yeah, kwa sababu mimi naamini hichi kitu kinakuwa kinawapa changamoto watu wengi kwamba kanisani wanazungumzia sana utakatifu kuanzia hadi mpaka kuanzia mavazi, kuongea, sijui nini. Lakini mimi naamini kuna wakati mwingine ambao ukimsoma sana nani Paulo, kuna wakati kuna kipengele fulani ilibidi aishi kama wale watu walivyoishi ili kuwakomboa.
Yes. Yes.
I think hicho kitu umefuatilia.
Ndiyo.
Ilibidi aishi kama wale, yani kwa mazingira ya wale watu waliokuwa wanaishi, akabidi ayachukue ili awatoe kule awalete huku ili wamtambue Yesu. Na ndio maana kuna wakati mwingine nadhani hata wewe ile mikato uliyoipiga ulitaka uwaonyeshe kwamba hata huku hii haikatazwi.
Yes. Yeah.
Nadhani hiyo imekaa.
Ndiyo.
God is Sunday.
Kwenye YouTube umeposti nyimbo ngapi mpaka sasa?
Kwanzia kwa kweli sina takwimu sahihi, ila ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi.
Ziko nyingi.
Zipo nyingi.
Sawa.
Sina takwimu sahihi.
Vipi wewe umeokoka, umekulia kwenye wokovu au ulimpokea Yesu?
Hapana, kwa kweli. Mimi huko nyuma mamangu alikuwa anauza kilabu, sio baa, kilabuni.
Kilabu.
Babangu mimi alikuwa ni mtu wa machinjioni. Huko Mbeya kuna sehemu panaitwa Nonde. Umeona huko ndo ambako nilikotoka. Babangu alikuwa ni tunasema msela sana sana, msela ni heavyweight bouncer.
Kama wewe. Maana una mwenyewe umekaa tough sana yani. Uko vizuri kaka.
Mimi hivyo.
Uko vizuri.
Kwa hiyo babangu amekuwa ni mtu fulani tunasema ni msela hivyo, yani maisha fulani yale ambayo kidogo yalikuwa sio katika Kristo, ila sisi tumekuja kupata neema na kumjua Kristo tulivyojua kwamba sisi tumekuwa wakubwa na tumemjua Kristo. Ila mimi nilikotoka ni sehemu ambapo hakuna Mungu kwanza. Kama ni Mungu basi ni mama anakuambia naenda kusali Jumapili mpaka Jumapili. Na hiyo Jumapili tunavuta kwamba tutasali mwezi wa 4, tutakuja tutasali wa 12, tutasali tutakwenda Christmas kanisani. Kwa hiyo hivyo, ila sisi tumekuja tumepata neema ukubwani huko.
Lakini Mungu alikutafuta kutoka huko ulikotoka akakutafuta akakutoa.
Hakika utukufu kwake Baba, hakika.
I say, una haki ya kuimba hata sasa ni Ebeneza.
Asante bro. Ebeneza.
So kwa maisha hayo ambayo ulikuwa umeyaishi huko, ni vitu gani ambavyo yani vikirudia Unamshukuru Mungu kwamba da, Mungu asante, na unalaumu kabisa kwamba nilikuwa napotea sana kule.
Kweli.
Kimoja tu ambacho nasema kabisa kwamba hichi kitu hichi, yani hata nikikikumbukaga na wazaga sijui kwa nini niliishi kwenye hayo maisha.
Kimoja. Nikizungumzia kimoja nashindwa kuweka sahihi kwa sababu katika yote nimeyafanya. Katika yote nimeyafanya, ila kinachonipa hamasa na kusema Mungu kweli wewe una kusudi na mimi. Nikiwaona wale wenzangu, unajua katika kukua kuna wale marafiki zangu ambao tulikuwa nao kwa nyuma, kwamba ukiwaona sasa hizi ni wababu, tukikaa nao mimi na wao, yani wao wamekuwa wababa sasa kunishinda mimi.
Yeah.
Kwa nikiwaona ile maisha, pombe, bangi, sigara na vitu vingine vingine, sasa naona hakika kweli baba umekuwa ni mwaminifu sana juu ya maisha yangu.
Wow.
Na staili ya kufanya jambo kama ni sauti ameiweka, basi nifanye zaidi, niwaambie kwamba yupo Kristo ambaye anatengeneza, yupo Kristo ambaye anafanya upya kabisa.
Sawa sawa.
Yes.
So nilifanya kipindi na Daniel, DC Daniel.
DC Daniel. Yes.
Yeye aliniambia kwamba alifanya secular. Wewe kwako vipi?
Nilikuwa mwandishi wa lakini sijawahi kwamba naimba, ila nilikuwa ni baadhi ya waimbaji nimewaandikia, wako wakubwa tu nimewaandikia, wako wa kawaida nimewaandikia hivyo.
Secular. Sawa. Lakini ukayaacha yote, ukahamia injili kwa Yesu.
Ilikuwa ni baba.
I say, Boni ana haki ya kusema Mungu hata sasa ni Ebeneza.
Amen.
Kwa sababu ukianza kufuatilia kule alikomtoa, anadai baba alikuwa machinjioni, mama alikuwa muuza kilabu. Unajua kabisa kwamba mtu ametoka kwenye maisha ambayo yalikuwa ni magumu.
Kilabuni, yes. Hamna Mungu hapo.
Hamna Mungu, hamna Mungu.
Hamna Mungu, hamna Mungu hapo.
Lakini tunaamini kabisa kwamba Mungu akamchomoa, akamtoa.
Amen.
Na mimi naamini kabisa kwamba Mungu alijua kabisa ndani ya huyu mtu kipo kitu.
Yes.
Na ndio maana hadi saa hizi tunaimba hata sasa ni Ebeneza.
Ni Ebeneza.
Imekaa vizuri sana, imekaa poa. Wewe unayetutazama, kipindi ni Gold Sunday, kipindi kinachopatikana Watema Madini TV. Mimi nachokusihi wakati wote usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
God is Sunday.
Bro, kwa kumalizia.
La kwanza nina kila sababu ya kusema asante kwa sababu ya siku ya kwanza kufika hapa. Imekuwa ni siku ya baraka sana, lakini pia nina neno kwa ajili ya vijana wenzangu wanaotufuatilia kwamba yupo Kristo ambaye ukimpokea anatengeneza.
Sawa.
Yupo Mungu ambaye ukisogea kwake anasema ukimbishia hodi yeye anafungua na kufanya upya kabisa. Neno nalotaka kukwambia karibu. Sio karibu, mheshimiwa karibu, sisi tuko ndani ya Kristo, karibu bwana.
Ya, karibu, karibu. Ya, kwa Yesu tunaneemeka.
Karibu. Yaani safi kabisa.
Kwa Yesu tunapendeza.
Hilo neno langu nikwambie karibu uone sisi maisha tunayoishi. Lakini pia kwa ajili ya kutazama kazi zangu ambazo nimezifanya, video, audio zipo pale YouTube, andika Boni Israel utapata mambo yangu mengi mengi mengi.
Ya.
Lakini pia kwenye Instagram utaandika official Boni Israel, kuna mambo yetu mengi mengi pale utayakuta na yatafanyika baraka sana kwako. Asante sana, na hisi ndio hiyo.
Sawa, kuna swali moja hapa nitakuliacha.
Ndiyo.
Babako wa kiroho ni nani aliyekutoa kule?
Babangu wa kiroho anaitwa Pastor Wiseman George.
Wiseman George.
Huyo ndio baba ambaye ameanza sasa kunifunga nepi ya kiroho kwamba sasa tunaanza omba, funga, acha hiki, twende.
Ana. I say, yuko wapi?
Yes. Huyo anapatikana Nonde, anapatikana Nonde. Huyo ndio babangu kabisa, anapatikana Nonde, Mbeya.
Wiseman George.
Yes, Wiseman George.
Baba, tunakushukuru sana kwa sababu umembadilisha kijana, umemtoa kule alikotoka.
Amen.
Nadhani umemfanya kuwa kiumbe kipya na umemweka nguvu nyingi. Na tayari limekuwa jembe la Yesu. Na ndio maana hadi leo hii tunafurahia. Na mimi naamini wakati wote tutakuwa tunapata madini kama haya. Hatukutegemea kama Boni alikuwa mama yake alikuwa kule mpaka hadi amemjua Mungu. Hatukutegemea haya yote. Lakini saizi amekuja kutupiga na kitu kizito. Hata sasa ni Ebeneza. I say, mimi nakwambia hii nyimbo hata mwenyewe saizi ukishaingia YouTube, nenda kaisikilize. Ni nyimbo nzuri, ni nyimbo ameifanya vizuri kabisa, ni nyimbo ambayo ameimba vizuri, hata ukizisikia melodi zake ni nzuri kabisa. So mimi nachokusii usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Sasa kaka, twende tukafanye nyimbo hata sasa ni Ebeneza.
Ndio. Amen, amen, amen.
God is Sunday.
Siwezi neno lolote mimi, Unajua maana halisi, wewe tu, wewe kwangu Ebeneza, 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 wewe kwangu, wewe kwangu Ebeneza, wewe tu, wewe kwangu, wewe tu, wewe kwangu Ebeneza,
Hey. Wewe kwangu Ebeneza, wewe kwangu Ebeneza, wewe kwangu Ebeneza.
Jesus, Jesus, wewe namba moja, Jesus, Jesus, wewe namba moja, wewe kwangu Ebeneza, wewe kwangu Ebeneza, wewe kwangu Bebe, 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 tu.
Ah.
Asante sana.
Wow, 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 wow.
Asante.
Wewe kwangu Ebeneza.
Ebeneza.
Hey. Hey, hey. Kaka, imekaa vizuri sana.
Asante bro. Asante sana.
I say kama Boni alivyosema, Mungu kwetu ni Ebeneza. Hata sasa Mungu anatusaidia, hata sasa Mungu ametusaidia. Hata kuwepo hivi tulivyo ni Mungu ametusaidia. Mungu kwetu ni Ebeneza. Naamini hata wewe hapo ulipo, Mungu kwako ni Ebeneza. Brother, karibu sana.
Amen. Asante bro, nashukuru sana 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 sana.
Karibu sana Watema Madini.
Nashukuru.
Naamini kabisa kwamba hata huko nje unakotoka, zidi kuambia watu kwamba Mungu ni Ebeneza.
Amen.
Kwa sababu mimi najua kabisa kwamba kusudi ambalo Mungu ameliweka kwako, kule alikokutoa kuna kusudi kubwa.
Amen.
Na ndio maana unakuta unatupa vitu kama hivyo. Wewe kwetu Ebeneza. Hey, wewe kwetu Ebeneza.
Wewe kwangu Ebeneza.
E Bwana, unatutazama kupitia Watema Madini, kipindi ni Gold Sunday, na moto huu tumeuwasha.
Wewe kwangu.
Hatuna kingine zaidi ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utoshelevu. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kutembea pamoja na sisi. Naamini kabisa utazidi kutufurahia wakati wote na utazidi kuishi pamoja nasi wakati wote. Usisahau kusubscribe, kucomment, kushare na kulike. Kwa leo tunamaliza na Mungu kwetu ni Ebeneza. Hata sasa ametusaidia. Asante.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.